Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Programu yetu ndogo ijulikanayo kwa jina la Zanzibar Drifting Awards. Programu hii tulitaraji tungeliifanya leo, lakini kutokana na sababu mbalimbali tuliiakhirisha na kuipeleka mbele. Na naomba niseme tu kwamba wapo ambao walikuwa wakifikiri kwamba labda mkoa wa Kaskazini Unguja tumekurupuka. Naomba tuwaambie kwamba kila tunalolifanya tunalifanya kwa mujibu wa maandiko ya nchi hii. Na tukiwa mkoa wa Kaskazini Unguja tunalo jukumu la msingi la kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 amepewa jukumu la kutekeleza mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo amepewa Dr. Mwinyi kutekeleza kupitia ilani hii, tukienda ibara ya 188 ya ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kuna kifungu kinachozungumzia michezo, sanaa na utamaduni, naomba kunukuu, na ninanukuu kwa maslahi yetu wote kwa pamoja. Kifungu hiki kinasema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa maana kuanzia 2020, shughuli za utamaduni, sanaa, michezo na ubunifu zitaimarishwa ili kuendelea kuburudisha, kujenga afya na kuifanya Zanzibar kuwa kituo cha mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kuimarisha miundombinu na vituo vya taaluma za utamaduni, sanaa na michezo, na kukuza vipaji vya wasanii ili kuchukua nafasi maalum katika kujenga uchumi na kuzalisha ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo hii ndivyo ilani ilivyoeleza. Sasa nasi mkoa wa Kaskazini Unguja katika program tulizoziweka tukaweka jambo hili, na tulivyoliweka jambo hili tukasema kwamba ni lazima tubuni vitu ambavyo vitaweza kusaidia vijana. Kama mnavyokumbuka, karibu mwezi mmoja na kidogo uliopita nilitoka kwenye vyombo vya habari nikiwa nakabidhiwa gari ya zawadi kwa ajili ya tukio hili. Na gari ile ya zawadi niliyokabidhiwa nikawa nimeeleza kwamba pamoja na kuwa nimekabidhiwa gari kwa ajili ya zawadi, lakini naomba ifahamike kwamba mchezo ambao tumeupendekeza kuufanya haujasajiliwa. Lakini sisi kama serikali ya mkoa kwa kushirikiana na vijana wanaocheza mchezo huo tutahakikisha kwamba tunapata usajili wa mchezo huu ili kuepuka kukimbizana kwa watu. Sasa leo la kwanza ambalo nimewaitia ni kuja kuwaambia kwamba naomba sasa tuiarifu dunia, sio tu Zanzibar au mkoa wa Kaskazini Unguja, kwamba kwa mara ya kwanza ndani ya Zanzibar usajili wa mchezo wa drifting umeshapatikana rasmi. Na kwa sababu mchezo huu tayari umeshasajiliwa kihalali kwa mujibu wa sheria za Zanzibar, sasa tunajipanga kutekeleza rasmi mchezo huu na kuweka siku maalum kwa ajili ya uchezaji. Kwa hiyo kwenye usajili sio tu naongea, na hati ya usajili ninayo. Hati hii inaonyesha kwamba kuna jumuiya ya michezo ya drifting ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Zanzibar. Na naomba pia niongezee kwamba Ili kuwe na jumuiya ni lazima kuwe na vilabu, ndio utaratibu wa michezo. Na vilabu hivyo tayari vipo navyo vimeshasajiliwa. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa nabeba ile dhana tu ya ujumla, nimekuja na jumuiya. Lakini baada ya hatua hii nitamuomba waziri mwenye dhamana ya michezo ili naye nikamkabidhi vilabu vyake pamoja na jumuiya hii, kwa sababu yeye ndiyo mlezi. Na hili nitamuomba sana akiniridhia, wiki ijayo niweze kumkabidhi ili hatua nyingine ziweze kuendelea. Na niseme kwamba ninayo fahari na furaha kubwa kuona kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kuanzisha kitu cha namna hii ambacho kitaweza kwenda kuzalisha ajira nyingi kwa ajili ya vijana, kitakwenda kugusa maisha ya watu katika kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi, lakini pia kinakwenda kutimiza dhamira ya mkoa wa Kaskazini Unguja ya kwamba sasa Kaskazini imeamka. Kwa hiyo hilo ni moja na ndiyo kubwa ambalo nilisema niwaite ndugu zangu waandishi wa habari ili mulipokee nanyi muweze kuifahamisha jamii kwamba jambo hili sasa linakwenda kwenye utaratibu wake. Na katika hili niseme tu kwamba kwa kuwa tulishaanza kuomba ridhaa kwa mujibu wa utaratibu wa vyama vya michezo, na kwa sababu chama chenyewe kilikuwa hakipo, tayari kuna watu wameshachukua fomu. Hivi tunavyozungumza, zaidi ya watu 5 wameshachukua fomu za mashindano, ambao baadhi yao wapo Zanzibar na wengine wako bara. Na hii inaonyesha wazi ni kwa kiasi gani wachezaji wa mchezo huu wamekaa kifungoni kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili linaenda kuwafungua na kuwaleta pamoja na kuja kuonyesha umahiri na ubunifu na uwezo walio nao katika utekelezaji wa mchezo huu. Naomba niseme tu kwamba jamani, sisi sio kama tumeutoa mchezo huu mbinguni. Mchezo huu tumeutoa duniani. Huko nchi za wenzetu zote, ikiwemo hata wenzetu Tanzania bara, huu mchezo upo. Na ni mchezo kama ilivyo michezo mingine, ili mradi uhakikishe unafuata kanuni zake. Kwa hiyo katika hili niseme tu kwamba nitafanya yafuatayo. La kwanza, nitakwenda kukabidhi vilabu pamoja na hii jumuiya kwa waziri mwenye dhamana ili ajijue kuwa tayari ana watoto wa ziada wa kulea. Lakini baada ya kusha kukabidhi, kama nilivyoeleza, ni kwamba naomba pia jamii au dunia pia ijue katika hichi kipindi cha kutambua, vijana waliweka bango pale Michenzani, na niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali wa kijamii, viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi mbalimbali wa kidini na kadhalika, walikwenda kuweka sahihi zao zinazoonyesha endorsement, kwa Kiswahili labda cha kwangu, zinazoonyesha kuridhia kwao kwamba mchezo huu kwa kweli watu wanaupenda na ungefaa kuweza kuchezwa. Kwa hiyo sahihi zile zilikuwa sisi zinatuonyesha kama ni ishara ya kwamba mambo ni mazuri. Na katika hilo naomba pia niwaambie, ninawaambia kwamba kamati yangu imeshapata mialiko katika nchi 4 hivi tunavyozungumza. Imepata mwaliko katika kampuni au ile program ya Formula 1 nchini Abu Dhabi kwa ajili ya kwenda kuona, na wao wako tayari kuja kushirikiana na kamati hii kwa ajili ya kuendeleza mchezo huu. Lakini pia tumepata mwaliko nchini Dubai kwa lengo hilo hilo. Vile vile tumepata mwaliko South Africa na tumepata mwaliko Kenya. Kwa hiyo tayari nchi 4 zimeshajitokeza kwa wachezaji wa michezo hii pamoja na vyama na vilabu vyao kuonyesha utayari wao wa kuja Zanzibar. Sasa mimi Niwaambie wale ambao wanauliza nini maana uchumi wa bluu, hii ni moja ya maana ya uchumi wa bluu, kwa sababu tunakwenda kwenye michezo ambayo inakuja kuwaleta watu kufanya michezo na utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo hili tunaamini linakwenda kusaidia kufungua nchi yetu, kufungua utalii wetu, kufungua uchumi wetu. Na likitokea hilo, maana yake mafanikio yaliyokusudiwa yanaweza kuonekana. Kando na hilo, niseme tu kwamba nitoe wito kwa wadau mbalimbali. Wadau kwa maana wafanyabiashara wakubwa na wadogo kushiriki katika jambo hili, kwa sababu katika mchezo huu kwenye lile eneo ambalo tunakusudia kuweka kile kiwanja, patakuwa na shughuli mbalimbali nje ya mchezo wa drifting. Kutakuwa na biashara zikiwemo za vyakula, vifaa vya magari kwa maana ya vipuri. Kutakuwa vile vile na maonyesho mengine madogo madogo yakiwemo ya pikipiki, kwa sababu mchezo huo tayari umeshasajiliwa Zanzibar. Kutakuwa na fursa za maonyesho ya biashara mbalimbali zenye mnasaba na shughuli hii. Na kwenye hayo naomba niwatie moyo sana. Tayari taasisi na kampuni mbalimbali zimeshajitokeza kwa ajili ya ushiriki kwenye jambo hili. Na taasisi zile ambazo zilijitokeza tulizipokea na tukaziambia zitupe muda kidogo. Tulichokuwa tukisubiri nini kwenye muda huo? Tulisubiri tuweze kupata uhalali wa kisheria kuweza kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa milango inaendelea kufunguliwa. Wale waliokuja kimya kimya tunaendelea kumalizana na utaratibu wao, na wengine waendelee kuja, na sisi tutaendelea kuwapa pia mapendekezo ya mradi huu. Vile vile naomba niseme tu kwamba leo sitatangaza tarehe, naweka surprise nyingine. Maana najua ni swali mtaloniuliza, lini mchezo? Tunajipa muda mdogo kwa sababu kuna baadhi ya vitu, na kama hivyo nilivyosema, kuna watu ambao wameomba kushiriki kutoka nje ya nchi, nao wanahitaji kushiriki na maandalizi. Lakini pia kuna maombi ambayo tumeyapata miongoni mwa wale wadau, kwa maana ya hao niliowataja, waliomba kidogo turefushe muda nao wajipange vizuri zaidi. Lakini muda huo sio mrefu. Ndani ya siku chache zijazo tutakuja kutoa tarehe ya mashindano haya, tutakuja kutoa ufafanuzi kuhusiana na utaratibu wa sifa za wale ambao wanafaa kuchukua fomu na kuweza kushiriki. Tutakuja kutoa tarehe ya mwisho ya kurejesha fomu. Tutakuja kutoa maelezo ya ziada juu ya sifa za mtu na chombo, ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa wazi. Na pia vile vile katika wito huu niwaombe sana wale vijana wachache wenye mihemko wasivunje sheria za barabarani kwa sababu ya mchezo wa drifting ambao umesajiliwa. Mchezo huu mazoezi yake yatakuwa ni mahali maalum na mashindano yake ni mahali maalum, sio barabarani. Yoyote atakayefanya vinginevyo, nitoe wito kwa jeshi la polisi akamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake, kwa sababu huyo sio tu atakuwa anahatarisha amani yake yeye na walio karibu yake, lakini pia hana dhamira njema katika kuendeleza mchezo huu. Kwa niwapongeze pia vijana wa kamati na wachezaji wale wa mchezo huu kwa kazi kubwa waliokwisha kuianza kwenye jambo hilo. Wameshafikisha mchezo huu mahali pakubwa sana, sio tu ndani ya nchi lakini hata nje ya nchi. Ni vitu vya ajabu sana kwamba unakuta mchezo kabla ya kusajiliwa umeshapata maana yake mialiko katika nchi nne. Ni vitu vya ajabu, si kawaida. Sasa hili linapaswa kuonekana kuwa ni funzo kwamba tuondokane na fikra hasi kwenye kila jambo, tuende mbali zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wanahabari kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa kweli mmekuwa mchango mkubwa. Huu mchezo tulivyoanza kusema siku ile ya kwanza na ulivyopokewa ni tofauti na tulivyofikiri.
Lakini tulichokiona kwa kweli kilitokana na jitihada zenu. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa, tunawapongeza, endeleeni kuwa nasi, nasi tutaendelea kuwashirikisha hatua kwa hatua.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.